Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Je, unatambua ya kwamba waoshaji wa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walishindwa kuosha mwili wake mpaka wakapitiwa na usingizi? Baada ya kujiuliza swali hili kutoka kwa Mama Aisha radhiallahu anha, Mungu amuie radhi, amesema kwamba lama aradu ghasla nabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipotaka kumuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akalu, walisema, wallahi, tunamwapia Allah, la nadiri, hatutambui sisi, anujaridu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam min thiyabihi kama nujaridu mautana. Je, tutoe nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumuosha kama vile tunavyofanya katika maiti zetu, au tumuoshe wa alaihi thiyabuhu, na ilhali akiwa na nguo zake? Anasema Aisha radhiallahu anha, falamma ikhtalafu, pindi walipoikhtilafiana kwenye hilo, kwa maana wapo waliosema tumuoshe na nguo zake, wapo wanasema tutoe tu zile za juu. Allah tabaraka wa taala, alqa Allahu tabaraka wa taala alaihim nauma, Allah akawapelekea usingizi masahaba waliotaka kumuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ma minhum rajulun, kiasi kwamba akawa hapana mtu yoyote ambaye yuko pale, illa wadhaqanuhu fi sadrihi, isipokuwa jinsi vile usingizi ulivyompata kiasi kwamba kidevu chake kilifikia katika kifua chake kutokana na kusinzia na usingizi aliopata. Yaani kila mmoja alilala kabisa usingizi fofofo, hakujua nini cha kufanya. Thumma kallamahum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma, wapo nasema malaika. Thumma kallamahum mukallimun, kisha akawasemeza hao msemaji, akawaambia hivi. Aliwaambiaje? Thumma kallamahum mukallim min nahiyati albayt, kisha akawaambia hao msemaji katika upande wa nyumba. Wakasikia sauti ikisema hivi, ikisemaje? Anighsilu nabiya sallallahu alayhi wasallama, mwosheni Mtume sallama, wa alayhi thiyabuhu, na ilhali akiwa ana nguo zake. Waqamu, na hapo hapo wakaamka masahaba wakaenda ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, faghassaluhu wa alaihi khamiswa, wakamuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilhali akiwa ana nguo zake vile vile. Yasubuna almaa fawqa alqamis, wakawa wanamwagia maji juu ya kanzu yake. Wayudlikuna bilqamis, wakawa wanamsugua Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia katika nguo yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiliingia kiza katika mji wa Madina baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wamehtilafiana jinsi gani ya kumuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah tabaraka wa taala mwenyewe kwa mapenzi yake akamleta aliyemleta, akasema sauti, anighsilu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa alaihi thiyabu, mwosheni Mtume sallallahu alaihi wasallam ilhali akiwa na nguo zake. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi ala tamami wal kamal.